Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi ndugu yenu Aisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na sehemu yetu ya pili ya kumweka sawa kitoto cha Bachu tarumbeta la Mawahabi kuhusu radi yake kwa Sheikh Samir Zulfikar. Kwanza naomba tumsikilize tena Sheikh Samir Zulfikar alisema nini katika kalima yake, na tusikilize kwa makini maswala aliyoyatoa.
Sasa hebu tuangalie masahaba na matabiina walimuadhimisha vipi Mtume. Masahaba yako mengi, lakini wakati wetu finyu. Nataka nifahamishe kitu ambacho muhadithina ambao ndio waliotupokelea hadithi za Mtume kuanzia matabiina, kiongozi wao Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra, Imam wa Madina. Wanavyuoni wote wamekubaliana kwa riwaya sahihi kwamba Imam Malik bin Anas alikuwa akitaka kuhadithia hadithi ya Mtume, hadithi yoyote ile, innamal a'malu binniyati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima atawadhe, lazima akatawadhe. Watutafutie wapi Mtume kabla hakusema lazima anatawadha? Watafute sahaba gani alikuwa kabla kuhadithia hadithi ya Mtume alikuwa anafanya nini? Anatawadha? Hakuna. Na muhadithi na wote wamekubaliana kwamba hili ni jambo zuri, bali riwaya nyingine zimekuja alikuwa hakai katika msikiti wa Madina kuhadithia hadithi ya Mtume mpaka ajitie manukato. Kapata wapi? Ta'dhimu Rasul.
Katika sehemu yetu ya kwanza majibu yetu tumebainisha wazi kuwa tarumbeta la Mawahabi kashindwa kabisa kutoa jibu hata moja la maswali yaliyoulizwa na Sheikh Samir Zulfikar kuhusu Imam Malik bin Anas alivyokuwa akitawadha kabla ya kuhadithia. Maswali yenyewe ni kwamba pameelezwa wapi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitawadha kabla ya kutoa hadithi, yaani mazungumzo, au wapi masahaba walitawadha kabla ya kuhadithia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ili tusirefushe maelezo leo, naomba aliyekuwa hakusikiliza sehemu yetu ya kwanza basi aisikilize kwa makini ili afahamu ubabaishaji wa tarumbeta la Mawahabi ulivyo. Huko tulishia kusema kuwa alichofanya tarumbeta la Mawahabi katika kunukuu maneno ya wanazuoni ni kwamba hawa wanavyuoni waliposema kuwa kutia udhu kabla ya kuhadithia hadithi ni jambo zuri au katika adabu, basi wao walitegemea dalili za umumu ambazo si za mkato au haswa katika kadhia yetu. Kisheria unaweza kuita wamefanya kiasi au namna ya kufanya istinbat ili kuweza kupata hukumu kwa jambo ambalo halina dalili ya wazi ndani yake. Hayo utafahamu kama umesoma usulul fiqh na kuifahamu. Ama wewe tarumbeta la Mawahabi inaelekea kuwa ni mweupe katika fani hii, au kama umeisoma basi hujaifahamu kabisa, rudi tena darasani. Kila mmoja amekiri kuwa kutia udhu kabla ya kutoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri, yaani ni kheri, na wanazuoni wamekubaliana kuwa jambo hilo limeanza kufanywa na tabiin na kuendelea. Hata wewe mwenyewe umekiri hilo kutokana na nukuu zako kuwa waliopendekezwa na jambo hilo walikuwa ni matabiin. Na kwa lugha nyingine ulichokijibu kwa dakika takriban 30 sicho kilichoulizwa na Sheikh Samir. Na kama upo kwenye mtihani hapo umepata zero kubwa lenye pembe juu yake. Kwa faida ya Waislamu ni kuwa maswali aliyouliza Sheikh Samir ameyaleta kwa mtindo wenu mawahabi mnaopinga maulidi na mkadai kupewa dalili kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au maswahaba walisoma maulidi kama hivi mnavyoyasoma. Mkipewa dalili na namna wanazuoni walivyofanya istinbatu na kiasi kwamba maulidi ni jambo la kheri, basi mnabweka na kusema hovyo na kusema iko wapi katika dalili hizo neno maulid. Sasa na Sheikh Samir Zulfikar ameuliza kuwa Imam Malik na wengine katika tabiin walianzisha mtindo wa kutia udhu kabla ya kuhadithia, ambalo sisi tumelisema ni jambo zuri. Leteni basi dalili ya wazi na nyinyi kama mnavyouliza nyinyi dalili ya wazi ya maulid. Tarumbeta na genge lako mnaopinga maulid, tukuulizeni, kama kutia udhu wakati wa kuhadithia hadithi ni kheri, basi wangefanya Mtume na maswahaba kama nyinyi mnavyohoji maulidi na kusema kama ingekuwa kheri basi wangefanya Mtume na maswahaba. Kwa nini mnakubali kufanya istimbati kwenye baadhi ya mambo tu, lakini kwenye maulidi hamtaki? Au ndiyo mkuku kwa nguruwe kwa binadamu mchungu? Sasa baada ya utangulizi huo, tuje kwenye hayo uliyoyasema wewe kuwa Qur'ani ni dhikri na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Hivyo hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayo ni dhikri. Hilo hatutofautiani na wewe. Lakini hebu tuje kwenye jambo la maulid ambalo wewe na genge lako mnalipinga kwa nguvu zote. Utazani Uislamu mzima ni kupinga maulidi tu. Je, tukuulizeni, yanayofanywa kwenye maulidi sio dhikri pia? Watu wanapokusanyika katika maulidi wanasoma Qur'ani, dhikri hiyo.
Kisha wanasoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni dhikri pia, kwa sababu mengine yanayoelezwa yanatokana na hadithi zilizosimuliwa na maswahaba. Katika maulid huswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalo ni dhikri kubwa. Pia watu wanamuomba Allah dua, nayo dua ni katika dhikri. Pia katika maulid hutolewa mawaidha, na mawaidha ni dhikri kubwa. Kwa maana hiyo maulid amekusanya dhikri tupu. Je, huoni kuwa maulidi yanayofanywa yote ni dhikri? Je, anaipinga dhikri kufanywa haoni kama anapinga Qur'ani na Sunna? Au mnasahau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka Waislamu wamdhukuru kwa wingi? Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Suratul Ahzab aya 41 mpaka 42, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Yani maana yake, enyi mlioamini mdhukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, yani mtajeni kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na msabihini yeye asubuhi na jioni. Hapo nimekuelezea yale maulidi ambayo huwa ni masafi, hayajaingiwa na mambo ya shubha na upotovu, ambapo mashehe zetu wote wanayakataa kufanyika katika maulidi maharibifu hayo. Na mwenye kuwa na insafu hatoshindwa kuyapata maulidi masafi katika miji yetu. Na hapa naingia kukujibu sehemu yako ya pili ya radi yako ambayo umejidai kumuuliza Sheikh Samir Zulfikar maswali kutokana na yale aliyoyasema kuwa kila zama zimwazimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna yao na kwa namna anavyojipata, kisha ukadai kuwa unasubiri majibu. Hebu msikilizeni maswala yake hili tarumbeta la mawahabi.
Namuuliza shekhe kwa mujibu wa maelezo yake. Shekhe anasema,
Ta'dhimu rasul. Kwa maana hiyo kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila zama na kila watu watamuadhimisha kwa vile wanavyojipata wao na dhurufi zao na mazingira yao. Hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa masahaba, hapakuwa na haja ya kuweka maulidi wakati wa matabiina. Wamemuadhimisha Mtume kwa namna yao.
tumuuliza swali hapo hapo, je, hivi wanavyofanya hawa kupita mabarabarani, kucheza, kutikisa mabega, we mzuka, hivi ndivyo kumaadhimisha mtume inafaa hivi? Yani katika imagination tukivuta maswahaba, kuna uwezekano hasa kama ndio ingelikuwa duniani wakafanya hivi. Sitaki kusema huu ni upuuzi, lakini nauliza ndivyo hivi au hivi wanavyofanya hawa wengine, kuchanganyika wanawake na wanaume, madufu yakapigwa wake za watu, wari wa watu na vinginevyo itakavyokuwa dada za watu, wakachanganya wote hawa wamemuadhimisha mtume kwa wanavyoona wao, kwa mazingira yao. Hii kauli yako shekhe, hii ndivyo hivi?
Kisha akasema haya kumwambia Sheikh Samir.
Ukitujibu hivi sivyo wafanyavyo hawa wanaochanganyika wanawake na wanaume na hawa wanaotikisha vibega, ukitujibu sivyo, toa tamko lifike katika vyuo vyao, kisha tuone makhurafi wenzio watakujibu vipi huko bara kwa mazingira yao. Tanzania bara huko ndo wanavyomaadhimisha mtume, na wewe umesema kila mtu amuadhimishe kwa mazingira yake, kwa hali yake alionayo huko bara huko. Tukusubiri waambie hivyo sivyo mnavyochanganyika wanawake na wanaume, na nyinyi mnaotikisa vibega hivyo sivyo. Tukusubiri, toa tamko japo siku moja, weka muhadhara hasa kama ulivyokuwa mkali kwenye baraza la maulidi kutaka kuaminisha kwamba maulidi ndivyo na mawahabi sijui wana hivyo hivyo. Simama, weka muhadhara, waambie hawa watu hivyo mfanyavyo sivyo. Kisha tutakuuliza ile kauli yako itakuwa na maana gani ya kwamba kila mmoja amuadhimishe mtume kwa mazingira yake? Hawa wamemuadhimisha kwa mazingira yao, mbona wewe wawaambia sivyo?
Subhanallah, kitoto cha Bachu hapo katika hayo maswala yako na kumtaka Sheikh Samir atoe tamko, yote hayo amekwisha yasema katika siku hiyo hiyo kwenye tamasha la Maulid. Tena akasema wazi wazi, kila mmoja akamsikia, na klipi yake kamili imejaa mitandaoni. Lakini bora tumsikilizeni Sheikh Samir aliyoyasema.
Lakini mkiamua kukusanyika wanaume na wanawake katika sura ilikuwa sio ya adabu, msifanye. Mkiamua kugawa chupa za ulevi katika maulidi, msifanye. Mkiamua ndani ya maulidi mkatengeneza michezo ya kamari, msifanye. Na ndivyo sasa hivi msiba tuliokuwa nao kwa wale wanaosoma maulidi ya madufu, hasa wanapiga dufu kama msondo. Wengine hupiga dufu utafikiria bongo flavor. Ikishakuwa unatoka kwenye misingi ya utamaduni wa dini yetu, umekwenda kwenye jalsa ile, ikitazamwa inakuwa sio tena maulidi, inakuwa ni dars, ni tunaita nini sijui majina yao wenyewe wanavyojua. Basi ushabadilisha jina la maulidi, itakuwa ile ni densi, itakuwa bongo flavor, itakuwa kala. Usifanye.
Na wanawake wanapoamua kuinuka wakacheza na wanaume wapo wakakata viuno, haramu, msifanye. Hii ni kaida, hakuna haja mtu kutajua hadithi wala aya wala wanavyoni. Kaida iko wazi. Tunamuadhimisha Mtume hapa tulipokaa sasa hivi, tumemuadhimisha. Watu wamekaa kwa heshima, watu wamekaa kwa hijabu nzuri, kwa ihtiramu. Lau kama atazuka mtu sasa hivi kapigwa dufu hapa, wakazuka wanawake huko kwanza ukata viuno mbele, jambo zima tushalitia kwa dosari, kwa sababu ya haramu tuliyoitenda ndani yake. Taadhimi yetu imeingia dosari, tusifanye lile jambo.
Ewe tarumbeta la mawahabi, hayo hujayasikia au hutaki kuyasikia? Au wewe kiziwi we? Hayo kayasema Sheikh Samir katika klipu hiyo hiyo uliyomnukuu wewe kwa yale uliyoyataka. Tena wala sio dakika za mbali, ni hapo hapo ulipoishia wewe. Maneno ya Sheikh Samir alikuwa na dakika 16 tu takriban. Kumbe hivi ndivyo ulivyo. Hii si hadaa hii, hii si ghishi hii, huu si ulaghai wa wazi. Kitoto cha Bachu, tarumbeta la mawahabi na genge lako, hamuoni haya kwa uongo mnaosema mchana? Hapo ndugu yangu umeingia cha kike. Tena umeingia cha kike na wenyewe wanawake wamo ndani. Ni wajibu wetu wanawake tukutimue na tukufedhehi. Mwanamume mzima uso haya wala aibu kwenda kudanganya na kukata maneno ya Sheikh Samir Zulfikar na kujidai kuuliza maswala ati na kumtaka atoe tamko kupinga mambo hayo. Kumbe ni ghishi na ulaghai. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hapo umethibitisha kuwa wewe huna maadili wala adabu ya kunukuu, bali umethibitisha ufuska wako na khiana ulionayo, na huaminiki tena kwa unayoyanukuu. Muongo mkubwa, mlaghai wa karne ya 21, tapeli wa maneno. Inaelekea hizi ndizo tabia zako hata katika maisha yako ya kila siku. Allah kakuumbua kijana, hapo umekuwa mtupu, huna hata stara. Kumbuka ulivyogaragazwa huko Mombasa na kijana mwenzako Said kwenye munakasha wenu, baada ya kupiga kelele mitandaoni na kujigamba na maneno tele. Siku ya munakasha ukakimbia mpaka ukachathari kwenye kiti chako. Sisi hatusahau tukio hilo. Swala moja tu limekutoa mbio wewe na genge lako. Kama Mungu alivyokufedhehesha wewe na genge lako siku hiyo, basi na kwa hili pia Mungu amekufedhehesha na uovu wako.
Kitoto cha Bachu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyopokelewa na Imam Muslim yanakuhusu pale aliposema, man ghasha falaisa minni, mwenye kughushi huyo hayupo na mimi.
Hivyo ujue kwa tendo lako hilo la kughushi ushatoka katika kundi la Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa. Pia hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingine inakuhusu. Ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Alama za mnafiki ni tatu: anapozungumza husema uongo, anapotoa ahadi hatimizi, na anapoaminiwa hufanya khiana. Zingatia hapo Mtume aliposema anapoaminiwa hufanya khiana. Ulichokifanya ni khiana, ghishi ya wazi kabisa. Fanya toba haraka kabla hujaangamia ndugu yangu. Ghishi yote hiyo na hadaa yote ya kunukuu maneno anazuoni ambayo sio majibu sahihi ya maswala aliyoyataka Sheikh Samir, kisha unamtaka Sheikh Samir akujibu. Ama kweli wewe mpofu na mzuka usiojielewa na kujifahamu. Kijana, kwanza fahamu Sheikh Samir Zulfikar tunayemjua sisi sio saizi yako kabisa. Wewe kwa ulivyo hata kuwa katika wanafunzi wake basi hufai, ni kutokana na uzuka na utovu wako wa adabu. Kisha ati unamtaka Sheikh Samir akujibu wewe kwa lipi la maana ulilolisema? Lakini safari hii umeingia cha kike na wenyewe tupo hadhir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.